Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Kwa jina naitwa Ally Mshindo. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa Countdown Boxing Promotion ambayo ndiyo inayoandaa pambano hili. Lakini pia pembeni yangu kuna mratibu ambaye ni Bwana Said Yazidu. Huyu ni bondia wa siku nyingi na ni maarufu sana, mwenye uwezo mkubwa, ambaye ndiye msaidizi wangu. Ila nina mkurugenzi msaidizi ambaye Bwana Omar Yazidu ana udhuru kidogo wa matatizo ya ugonjwa, ambapo nafikiri muda wowote au siku za mbeleni au atakapopata nafuu mnaweza mkamuona. Cha kwanza kabla ya yote niwakaribishe wageni wetu, waandishi wa habari, na pia niwasalimie, pia niwashukuru na wasalimu sana na washukuru sana kwa kuitikia wito wenu wa kuhudhuria au kutokea hapa maeneo ya Mrina Hall, maeneo ya Tip Top Manzese kwa ajili ya kuchukua habari hii yenye uzito wa kina. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu, nishukuru familia yangu, nishukuru wadau wote na watu wote ambao wameonyesha kwamba wana support, wanakubali na wanaonyesha mwelekeo wa namna moja au ama nyingine, kutoa mawazo, kutoa fikra fulani fulani ambazo zinazoweza kutuwezesha sisi kupata nguvu na kutupa mwelekeo wa hamasa na kadhalika na nguvu za ziada katika kufanikisha hili. Kabla ya kuendelea, nitoe utambulisho kidogo. Pembeni yangu upande wa kulia kuna katibu mkuu wa shirikisho. Labda nimpe mic kidogo azungumze, alafu itaendelea.
Naitwa Yahya Poli, katibu wa TPBRC na niko hapa kuwakilisha TPBRC. Asante sana.
Asante sana katibu mkuu wa shirikisho. Kushoto nina Bwana Said Yazidu. Lakini pia kwenye utambulisho upande wa kulia nina bondia Idd Pialali. Kwamba akae kwa sababu ana nafasi yao ya kuzungumza. Lakini nina bondia kutoka Malawi Chimwemwe Chiotcha pamoja na second wake. Kinachofuata sasa, naomba nitambulishe Countdown Boxing Promotion. Countdown Boxing Promotion ni kampuni ambayo ni ya Kitanzania ambayo tumeisajili hapa hapa Tanzania mwaka jana mwezi wa 7, na tumeazimia kufanya shughuli zetu za ngumi kwa kufanya promotion za kutosha, promotion za maana za ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo sisi kama kampuni tunawaomba wadau wa Tanzania, vyombo vya habari vya Tanzania, online TV, TV station, radio station, kama mlivyoonyesha ushirikiano wenu leo, basi muendelee kuonyesha ushirikiano wenu kwenye mapambano au shughuli zozote ambazo tutakazozifanya zitakazoendelea katika Tanzania yetu hii. Nia yetu ni kuibua na kuendeleza kupambanisha mabondia wetu wa Tanzania na wa nje ya nchi ya Tanzania. Tunawaomba wadau wote mtuunge mkono katika juhudi zetu. Ni kama vile kampuni mpya, japokuwa huko nyuma ilikuwa inafanya maandalizi au kuandaa mapambano yasiyo rasmi, lakini sasa tuko rasmi kwa ajili ya kufanya shughuli hizi. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa, sisi kama viongozi wa Countdown Boxing Promotion tunawaomba wadau wote, makampuni, taasisi, vyama, mashirika ya kiserikali, pale inapobidi basi kuweza kutoa support hiyo. Nikienda kwenye upande mwingine, Wa dhamira ambayo iliyotuleta hapa. Dhamira ya hapa ni kuwatambulisha au kuwaujulisha umma kwamba mabondia wetu Idd Pialali Mtanzania na Chiotcha Chimwemwe kutoka Malawi wapo, na pambano letu litafanyika tarehe 20 mwezi wa pili, siku ya Jumapili 2022. Na nia ni kuwaita nyinyi waandishi ili muweze kuutangazia umma kwamba Chiotcha Chimwemwe yupo nchini na atapigana na Idd Pialali Mtanzania kwa raundi 10. Bila kupoteza muda, kwa sababu Chiotcha Chimwemwe atahitaji kuongea, Idd Pialali atahitaji kuongea, nimkaribishe mratibu wa pambano hili ambaye Said Yazidu.
Hapa kuambiana au kuelezana kwa maandalizi yamekamilika ya pambano. Tumeahirisha zaidi ya mara mbili. Tuliahirisha, tulikuwa na sababu. Sababu ya kwanza, siwezi nikazungumzia sana kuhusu watu ambao tuahidi kuwa watafadhili, dakika za mwisho ikawa tofauti, lakini hiyo tuachane nayo. Tukaandaa pambano tarehe 19, lakini boxer akawa, kwa sababu boxer ni mwajiriwa, yuko ni mwajiriwa wa serikali ya Malawi, kwa hiyo ikawa ruhusa ikawa nasumbua, tukaisogeza tena tarehe 20. Boxer amefika jana. Kwa hiyo pambano kama tungefanya Jumapili, mtu kafika jana, leo apime, kesho apigane, hali ilikuwa ni, kwa sababu alikuwa kutoka Blantyre mpaka Dar es Salaam ni kilomita zaidi ya 2000, alafu kaja kwa basi. Kwa hiyo tukaona bora pambano tulifanya Jumapili, angalau boxer hata apumzike, azoe hali ya hewa, kwa sababu sasa hivi Malawi, unajua Malawi joto hamna, Malawi ni baridi, vitu tofauti. Kwa hiyo mtu ukimtoa kwenye baridi ukimleta kwenye joto alafu apigane, lazima itamletea matatizo. Kwa hiyo angalau hata siku mbili akae azoe hali ya hewa, aendelee kucheza mchezo. Kwa hiyo pambano tunaitangaza rasmi, itakuwa ni siku ya Jumapili. Pambano itakuwa raundi 10, watagombea mikanda kama mnavyoiona hapo, mikanda miwili, PST na UBO. Pambano la kilo 66, raundi 10. Idd Pialali toka Tanzania ambaye ana nyota 2. Chimwemwe Chiotcha, huyu sio mara kwanza kuja Tanzania, kisha pigana na Francis Cheka, walichezea Arusha. Cheka akashinda kwa pointi, akacheza na Twaha Kiduku, Twaha Kiduku akashinda kwa pointi. Hajawahi kupigwa knockout kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tumemleta bondia, sio bora bondia, huyu ni bondia kweli. Hata ukimsearch box rank yupo, ana nyota 1.5. Wewe msearch box rank utamwona Chimwemwe Chiotcha. Sijamleta bondia bora bondia, hapana, nimemleta bondia kiasi kwamba hata watu wakitoa kiingilio waseme kweli hizi kweli ngumi. Kwa hiyo kesho kutwa kuna ngumi za tukaona, hapana, tuilete hapa Mlina. Hivi baadaye tukimaliza hapa mkutano wetu, nilikuwa naomba wote tupande juu tuangalie Mlina Hall jinsi ilivyo. Sio Mlina Hall kama unavyojua wewe kwa kale kakumbi kadogo kale watu 50 wataingia kweli. Sasa nilikuwa naomba waandishi wa habari wote tukimaliza kikao twendeni juu mkaangalie Mlina Hall jinsi ilivyo. Hii tunaitangaza watu wajue kumbe kuna Mlina Hall, wasinganie tu si Ubungo Plaza si wapi wapi, hapana. Kwa jamani, maandalizi yamekamilika. Mimi sina mengi zaidi, naombeni waandishi mtusapoti.
Sana, lakini nashukuru kwa sababu mpinzani amefika salama na mpaka sasa hivi tuko salama, na napenda kumshukuru promota kwa kuweka hii fight ya ubingwa na kisha Tanzania Jumapili tarehe 20 mje kwa wingi, mje kuona kinachotokea Chimwemwe Chiotcha. Chiotcha ni bondia mzuri, ameshaenda challenge ya Tanzania, kashapiga na bondia wawili kwa Francis Cheka, ameshacheza na Twaha Kiduku, amesha challenge kubwa, lakini sio kwa Pialali. Huyu lazima akae, mikanda haiwezi kutoka na asipoangalia atapiga knockout mbaya. Kwa hiyo Tanzania na waahidi Mimi nipo vizuri na makocha zangu wameniandaa vizuri, ikiwa Edward Manuel pamoja na kocha Saburi. Tumefanya mazoezi ya kutosha na tupo vizuri kweli, na nahakikisha hatuweza kumaliza round. Nashukuru sana Tanzania, tufike tarehe 20.
Ingine hii rafiki huyu ninampiga sana huyu. Okay, ndikuthokoza kwambiri kuti ndabwera dziko la Tanzania ndipo mwandilandira ndipo mukhale osangalala kwambiri. Ndikupasirani nkhonya yabwino. Ndinali ndi nthawi yokonzekera ndipo ndakonzekera bwino. Sindilola kuti malamba awiri awa asale kuno ku Tanzania. Awa ndipita nawo ku Malawi. Zikomo kwambiri. Ndikuthokoza kuti uyu ndi boxer wabwino, komanso iyeyo aziwa kunena kuti okay, ndakumana ndi mamuna mzanga ndipo ndimumenya kwambiri, ndipo ndimumenya kwambiri. Zikomo.
Viingilio vya kesho ni 15,000 kwa kiingilio cha chini, shilingi 20,000 kwa VIP na VVIP viti vichache shilingi 50,000.
Lakini vile vile kwa sifa za hao mabondia na kwa kiwango chao, nikaomba Universal Boxing Organization iniruhusu wacheze na ubingwa wa UBO. Kwa hiyo wale wakaidhinisha kwamba wanaweza kucheza ubingwa wa UBO wa Afrika, yani UBO Africa title. Kwa hiyo hili pambano litachezwa title mbili. Kutakuwa na title ya UBO Africa title na UBO ya PST. Na sheria zitakazotumika ni rules hizi za UBO. Kwa sababu tumeona UBO ni kubwa kuliko PST. Kwa hiyo rules zitatumika ni zile zile, na bahati nzuri mabondia wote wawili nimewapa sheria ambazo zitatumika kwa pambano hili hapa. Watapigana raundi 10 za dakika 3, dakika 1 kupumzika. Watakuwa na waamuzi wote watatoka hapa hapa, na mimi ndio nitakuwa supervisor wa pambano.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.